Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tukiwa tukiendeleza somo letu la tafsiri ya Qur'an tukufu, rangia juzuu ya 9 ambayo iko katikati ya Surat Al-A'raf, kiunganisha na kisa cha Nabii Shuaib salawatullahi wa salamuhu wa alayhi wa ala nabiyina. Qala al-mala'u alladhina istakbaru. Mwenyezi Mungu anasema walisema wale mabwana wakubwa ambao wamejifanya bora, min qaumihi, katika jamaa zake Shuaib. Wamwambia Nabii Shuaib, la nukhrijannaka ya Shuaib, tutakuhamisha we Shuaib, walladhina amanu ma'aka, wewe na wale walioamini pamoja na wewe, tutakutoeni min qaryatina, kutokana na kijiji chetu, au la ta'udunna fi millatina, au mkitaka muishi nasi basi mrejee katika ibada yetu ya kuabudu masanamu, kudhulumiana, kupunjana katika vipimo, mtuachie tufanye tutakavyo. Qala, akasema Shuaib, awalau kunna karihin, nyinyi mnatutaka turejee katika dini yenu na mila zenu, ajapo hatutaki. Qad iftaraina ala Allahi kadhiban in udna fi millatikum, tutakuwa tumezua kwa mzulia Mwenyezi Mungu uongo pindipo tukirejea katika dini yenu. Baada idhna jana Allahu minha, baada ya kuwa Mwenyezi Mungu ameshatuokoa. Wama yakunu lana an nauda fiha illa yasha Allah, na haiwezekani sisi kurudi katika mila zenu labda atake mwenyewe Mwenyezi Mungu. Rabbuna, mlezi wetu. Wasi'a rabbuna, ameenea mlezi wetu, kila shay'in ilma, kila kitu kukijua. Mlezi wetu Mwenyezi Mungu anajua kila kitu, hana asichokijua. Anaona kila kitu, hana asichokiona. Ala Allahi tawakkalna, kwa hivyo sisi kwa Mwenyezi Mungu huyo tunategemea. Rabbana, ewe mlezi wetu, iftah bainana wa baina qaumina, tunakuomba utoe uamuzi wako wa uadilifu baina ya sisi na hawa jamaa zetu, bil haki, kwa haki. Wa anta khairul fatihin, na wewe ni mwema wa kutoa maamuzi. Wewe ni mwema wa kutoa maamuzi na kufungua khairi. Waqala almala'u alladhina kafaru min qaumihi, walisema makundi makubwa yaliyokufuru katika jamaa zake, la in ittaba'tum shu'aiba, enyi vijana nyinyi, endapo mkamfuata Shuaib, in ittaba'tum Shuaiba innakum idhan la khasirun, hakika nyinyi kwa kumfuata kwenu Shuaib mtakuwa mmekula hasara. Fa akhadhathum ar-rajfa, na wao Mwenyezi Mungu akawaletea tetemeko la ardhi, likawashika tetemeko la ardhi. Fa asbahu fi darihim jathimin, wakawa katika maeneo yao wameangukiana kimabubusi, hakuna aliyekuwa akiweza hata kukaa kitako au kusimama. Alladhina kadhabu Shuaiba, watu ambao wamemkadhibisha Shuaib, ka allam yaghnau fiha, walimalizika kama kwamba hawakuwepo. Alladhina kadhabu Shuaiba, watu waliokadhibisha Nabii Shuaib, kanu humul khasirin, walikuwa wao ndio waliokula hasara. Watawalla anhum, wape mgongo hayo, yape mgongo hayo maneno yao wanayosema, hizo kampeni zao hizo walizokuja nazo kwako, zipe mgongo, zipuzilie mbali. Waqala ya qaumi laqad ablaghtukum risalata rabbi. Nabii Shuaib aliwapa mgongo akawaambia, ya qaumi laqad ablaghtukum risalati rabbi, jamaa zangu nyi, mimi sina kosa, nimekwisha kufikirishieni maagizo ya Mola wangu alionipa ni kuyafikisha kwenu. Wanasahatu lakum, nimekupembejeni vya kutosha. Fa kaifa asa ala qaumin kafirin, tena ni lipi la kunifanya mimi nihuzunike, niwahuzunikie watu makafiri? Sina njia ya kufanya hivyo, sina haki ya kufanya hivyo. Wama arsalna fi qaryatin min nabiy, Mzingo anaambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hii ndio system, utaratibu ambayo Tuliokuwa tunawaendesha ulimwengu na walimwengu tokea tulipoumba dunia. Hatujapata kupeleka katika kijiji mtume yoyote illa akhadhna ahlaha bilbasa, isipokuwa wanapomkadhibisha watu wa kijiji hicho mtume wetu, tunawachukulia hatua ya ufakiri, ugonjwa, la'allahum yadarraun, ili waweze kurudi nyuma wanyenyekee. Thumma badalna makana sayyi'ati alhasana, wanaporejea nyuma wakanyenyekea, huwabadilishia mahala pa matatizo pakawa uzuri, mahala pa msiba pakawa furaha, mahala pa shida pakawa na neema. Hata afau, mpaka wakazidi kuwa wengi kama kwanza. Waqalu, wakisha wakasahau yale yaliyopita, wakasema qad massa abaana, ili kisha wafika mababa zetu adharau, magonjwa, wasarau, na furaha. Fa akhadhnahum baghtatan. Kwa hivyo haya ni mambo ya kawaida, na karaha, neema na shida ni mambo ya kawaida, siku hakuna kitu chochote. Kwa hivyo msemo wao huo ni wa kuwaepusha na kumwamini Mwenyezi Mungu. Msemo wao huo ni wa kuwafanya wanakifanya ndicho kikwazo kinachowakwaza kuwaepukana na kuamini mitume ya Mwenyezi Mungu. Lakini Mwenyezi Mungu hawaachilii. Fa akhadhnahum baghtatan, tunawachukulia hatua ya ghafla, wa hum la yashurun, na hali ya kuwa wao hawana habari kwamba hii adhabu hii inawafika kutokana na jeuri zao. Walau anna ahla alqura amanu wattaqau, na lau kama watu wa vijiji wangeamini na wakamcha Mungu, la fatahna alaihim barakatin minas sama, tungaliwafungulia baraka kutoka mbinguni, wala ardhi, ardhini. Walakin kadhabu, lakini watu wenyewe wamekadhibisha Mwenyezi Mungu, wamekadhibisha Mwenyezi Mungu. Fa akhadhnahum bima kanu yaksibun, ndio maana tukawachukulia hatua kali ya adhabu kufuatana na machumi walioyachuma. Mwenyezi Mungu anasema kumwambia mtume wake, afa amina ahlul qura, hivyo wanaamini watu wa vijiji, an yaatiyahum basuna bayatan wa hum naimun, wanajiaminisha kutoajia wao adhabu yetu ikiwa wamelala majumbani mwao. Awa amina ahlul qura, hivyo wanaamini watu wa vijiji, an yaatiyahum basuna duha, kutoajia wao adhabu yao, adhabu yetu wakati wa mchana, wa hum yalabuna, wakiwa katika mashindano ya michezo yao. Afa aminu makrallah, hivi hawa wanaamini adhabu ya Mwenyezi Mungu? Wala ya amanu makrallah, hawezi kuamini adhabu ya Mwenyezi Mungu ila alqaumul khasirun, isipokuwa watu waliokula hasara. Alam yahdi lilladhina yarithuna al-ardha min ba'di ahliha, Mwenyezi Mungu anasema awalam yahdi, hivi haijabainika tu lilladhina yarithuna al-ardha, kuwabainikia wale wanaoirithi ardhi min ba'di ahliha, baada ya watu wake wa kwanza kuondoka. Allau nasha'u, hawaamini kwamba kama tutapenda asabnahum bidhunubihim, tunaweza kuwachukulia hatua kwa madhambi yao. Wanatba'u ala qulubihim, na tukazipiga siri nyoyo zao, wahum la yasmauna, wakawa hawasikii. Tilka alqura, miji hiyo iliyokushapita kutajwa hapo, na kusu alaika min ambaiha, miji hiyo iliyokushapita kutajwa yakina Nuh, Hud, Saleh, Shuaib, tunaisimulia kwako katika habari za miji hiyo. Walaqad ja'atuhum rusuluhum bilbayinat, na kwa kweli walijiliwa watu hao na wajumbe wao pamoja na dalili za wazi. Fama kanu liyu'minu bima kadhabu bi min qabl, pia hawa wa mwisho hawakuwa wenye kuamini kwa kile ambacho walikikadhibisha mababu zao kabla. Kadhalika yatba'u Allahu ala qulubil kafirin, na namna hiyo ndivyo anavyozipiga siri Mwenyezi Mungu nyoyo za waovu, anapiga siri juu ya nyoyo za watu waovu wakashindwa kuzingatia na kufahamu. Wama wajadna la aktharihim min ahadin, Mwenyezi Mungu anasema hatujapata kukuta kwa wengi wao utekelezaji wa ahadi. Wa in wajadna aktharahum lafasiqin, hatujakuta wengi wao isipokuwa ni wahuni tu, kuleta masharti wakitimiziwa wakageuka. Thumma ba'athna min ba'dihim Musa, kisha tukapeleka baada ya wao mtume Musa.
biayatina, pamoja na dalili zetu, ila Firauna wa malai. Musa tulimpeleka kwa Firauna na jamaa zake. Fadhalamu biha, wakafanya dhulma kwa dalili hizo. Fanzur kaifa kana aqibatul mufsidin, basi hebu angalia jinsi yaliyokuwa mabaya matokeo ya watu waharibifu. Wakala Musa, ndipo aliposema Musa, ya Firaun, ewe Firauni wewe, inni rasulun min rabbil alamin, mimi ni mjumbe kutoka kwa Mola wa viumbe wote. Haqiqun alayya, ninastahiki mimi alla aqula illa ala Allah ila alhaqa, ninastahiki mimi nisije nikasema kumsemea Mwenyezi Mungu isipokuwa la ukweli tu. Qad jitukum bibayinatin min rabbikum, na kwa maana hiyo ndio nimekujieni mimi pamoja na hoja zilizo dhahiri za uwazi kabisa za ukweli kutoka kwa mlezi wenu. Fa arsil mai, basi ninachokutaka wewe Firauna uachilie huru uende pamoja na mimi Bani Israila, watoto wa Yakobo. Firaun alikuwa ni mtawala wa Misri, alitawalia kimabavu na kujidai uwezo ufalme, mpaka mwisho akafika kujidai kuwa ni Mungu, mpaka akafikia kuwa ni Mungu mkubwa kuliko Mungu wote. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anamwambia huyu mtume Musa ni mjumbe wetu wa ukweli na wa uhakika, aliyechaguliwa kuja kuwatetea na kuwagomboa Bani Israeli, watoto wa Yakobo waliokuwa wakinyanyaswa, wakidhalilishwa na jamii ya Firaun. Firaun alipoambiwa hivyo na Musa, qala, akasema, in kunta ji'ta biayati, ikiwa wewe Musa umekuja na dalili yoyote inayothibitisha kuwa wewe ni mtume, fati biha, lete, in kunta minas sadiqin, ikiwa ni msema kweli. Fa alqa asahu, Musa akaweka chini fimbo yake, fa idha hiya thawbanu mubin, papo hapo ikageuka joka lilokuwa kubwa la wazi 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 kabisa. Wanaza yadahu, akatia mkono wake kwa pani kuutoa, fa idha hiya baydha'u linadhirin, ukaonekana ni mweupe unang'ara kama mwezi mdande kwa watazamaji. Qala almala'u min qaumi Fir'aun, wakasema bwana wakubwa katika jamaa zake Firaun, inna hadha la sahirun alim, huyu Musa huyu ni mchawi aliyeendelea kweli kweli. Sahirun alim, sahirun alim, ni mchawi aliyeendelea kabisa. Yuridu an yukhrijakum min ardhikum, analolitaka ni kukuhamisheni nyinyi nchini ili watawale wao. Famadha ta'muruna, nini shauri lenu? Qalu, wakasema Firauna na watu wake, arjihi wa akhahu wa arsil fi madain hashirin, mwekeni chonjo yeye na ndugu yake, mwekeni chonjo kwanza, tulifikirie zaidi ile swala. Lakini hatua ya kwanza kabisa kabla ya yote, tumeni wakusanyaji wa watu katika miji mbalimbali, miji mbalimbali ya Misri, wakusanya watu katika uwanja mmoja. Yatuka bikulli sahirin alim, na wasije wao tu, lakini wakujie pamoja na kila mchawi aliyejulikana kwamba ni bingwa wa uchawi, ili aje washindanishe, tupambanishe uchawi wa Musa na uchawi wa hao wachawi wetu. Wajaa saharatu Firauna, walimjia wachawi Firaun kwa kufuata wito, na kalu, wakamwambia, hebu tuambie mzee wewe, inna lana la ajran, hakika sisi tutapata ujira wote, in kunna nahnu alghalibin, endapo tukatokezea kwamba sisi tumemshinda Musa. Qala na'am, Firauna akamwambia ndio, msiwe na wasiwasi, mtapata tunie. Wa innakum la minal muqarrabin, si hivyo tu, lakini nyinyi mtakuwa ni watu wangu wa karibu, kama vile wabunge na wawakilishi. Qalu ya Musa, wakasema ewe Musa wewe, chagua moja kati ya mawili. Anaambiwa Musa uwanjani hapo, imma an tulqiya wa imma an nakuna nahnu almulqin, anza wewe kudhihirisha huo uchawi wako au turuhusu sisi tuanze kudhihirisha. Qala alqu, Musa akamwambia dhihirisheni nyinyi wa uchawi wenu. Falamma alqau saharu ayunan nasi, wachawi walipoanza kudhihirisha viroja vyao wakayaroga macho ya watu, wastarabuhum, na wakawatisha. Wajau bisihrin adhim, na wakaja na uchawi mkubwa.
Wa uhaina ila Musa, tukampa wahi Musa, an alqi asaka, Musa usipate tabu, wewe yeke chini tu hiyo fimbo yako. Wa idha hiya talqafu ma yafikun, papo hapo fimbo yako hiyo itageuka joka kubwa zaidi kuliko vijoka vyao hivyo vyote, na nyoka huyo atameza meza, atameza meza vyote ambavyo walikuja kudanganyisha hapa. Vyote vile viroje vyao vilimacho walivyokuja navyo vitamezwa na nyoka wako. Fawaqa alhaqu, Musa alipoweka chini fimbo ikageuka nyoka ikafanya kazi hiyo, ukaudhihiri ukweli wa batala makanu ya malun, yakabatilikia mbali yote yale waliokuwa wakiyapanga panga na kutishatisha watu. Faghulibu hunalika, wachawi wote wakashindwa siku hiyo. Wanqalabu saghirin, wakaondoka wanyonge kabisa, madhalili. Wa ulqiya saharatu sajidin, wachawi wenyewe waligeuka kuporomoka kumsujudia Mwenyezi Mungu kwa utukufu aliodhihirisha Mtume Musa. Qalu, wakasema amanna birabbil alamin, sisi tumeamini kwa uungu wa mlezi wa viumbe wote, Rabbi Musa wa Harun, Mungu wa Musa na Harun. Qala Firaun, akasema Firaun, amantum be, lo, amanyie mnamwamini Musa nyinyi, mnamwamini Mungu wa Musa nyinyi, kabla an adhana lakum, kabla sijakuruhusuni mimi, kwa ndiye alikuteni hapa. Inna hadha la makrun makartumuhu fil madina, hivi ni vituko mmekuja kuvifanya nyinyi nchini hapa Misri. Litukhriju minha ahlaha, ili muhamishe wenyewe mpate nyinyi kutawala. Lakini kama ni hivyo, fasawfa taalamun, basi ngojeni kidogo tu mtavitambua vitakavyomnyokanga manyoya. La uqati'anna aydiyakum, nitaikatakata mikono yenu, wa arjulakum, na miguu yenu, min khilafin, kwa mpangilio tofauti tofauti, mkono wa kulia na mguu wa kushoto, alafu mkono wa kushoto na mguu wa kulia. Hiyo ndio min khilafi. Thumma la usallibannakum ajma'in, kisha nitakutundikeni nyote. Qalu, wachawi wakasema, inna ila rabbina munqalibun, si hilo tu utakaloweza kulifanya, unalo zaidi, sisi kwa Mola wetu tunarejea. Wama tanqimu minna, na huna adhabu ya kututia sisi wewe, illa an amanna biayatina, isipokuwa ni chuki zako tu za utakazozifanya kwa sababu ya sisi kuwa tumemwamini, tumeamini miongozo ya ukweli ambayo imetujia. Lamma jaatna ayatu rabbina, amanna biayati rabbina lamma jaatna rabbana, ewe Mola wetu, afrigh alaina sabra, imiminize juu yetu subra, watawafana muslimin, utufishe hali tukiwa ni Waislamu. Waqala almala'u min qaumi Firaun, wakasema mabwana wakubwa katika wafuasi wa Firaun, atadharu Musa, mzee pamoja na yote yaliyokushatokea, lakini kweli utakaomwachie Musa wakaumahu na jamaa zake wafuasi wake, liusidu fil ardhi, waendelee kufanya fisadi zao duniani, wayadharaka wa alihataka, wakuache wewe na waungu wako. Qala Firaun ndipo alipogeuka akasema, nilikuwa nakafilika kidogo, lakini hidhuru, sanuqatilu abnaahum, tutaendelea kuwaua watoto wao wa kiume, wanastahyi nisaahum, na tutajibakishia watoto wao wa kike, wa inna fawqahum qahirun, na sisi juu yao wenye nguvu, hawajatushinda, tutaweza tukuwadhibiti. Qala Musa, akasema Musa liqaumihi, kuambia jamaa zake, istainu billah, enyi jamaa zangu nyi, ombeni msaada kwa Mwenyezi Mungu. Istainu billah wasbiru, na mvumilie. Innal arda lillahi yurithuha man yasha'u min ibadihi, dunia ni yake Mwenyezi Mungu, humpa Mwenyezi Mungu sehemu yoyote ya dunia anayemtaka kumpa katika waja wake. Wala aqibatu lilmuttaqin, Na marejeo mema siku zote ni ya wale wavumilivu, wacha Mungu wavumilivu. Wacha Mungu wavumilivu ndio wanaopata mafanikio mema. Qalu, walisema watu wafuasi wa Mtume Musa. Qalu, walisema wafuasi wa Mtume Musa, ewe Musa we, pamoja na hayo maneno mazuri yote uliyokushatupa sisi, lakini udhina, sisi tumeshakerwa, tumeshafanya makero ya kila aina ya makero. Min qabli an ta'tiana, kabla ya wewe kuja, wa min ba'di ma jitana, na baada ya wewe kuja, tutaendelea tukuvumilia mpaka lini? Qala asa rabbukum an yuhlika aduwakum, vumilieni, msubirie, kuna uhakika Mola wenu atamwangamiza adui yenu, wa yastakhlifakum fil ardi, akishakutawalisheni nyinyi duniani, fayanzura, aangalie, kaifa taamaluna, na nyinyi mtafanya vipi. Hapo akisha kuangamiza adui yenu akakufanyeni nyinyi ndio watawala wa dunia, atakuangalieni Mwenyezi Mungu, kaifa taamaluna, vipi mtakaofanya na nyinyi. Walaqad akhadhna ala fir'auna bisinin, kwa hakika tuliwachukulia hatua watu wa Firaun kwa ukame wa miaka, wanakusimina thamarat, na upungufu wa mazao. Ukame huo ukawapata kwa miaka isiyopungua 7, la'allahum yadhakkarun, ili wapate kuonyeka warejee katika taa ya Mwenyezi Mungu. Katika hali hiyo basi, fa idha ja'atuhumul hasanatu qalu, inapowajia khairi yoyote husema lana hadhi, husema lana hadhi, hii ni yetu. Wa intusibuhum sayi'an, ikiwafika shari, yatayaru bi Musa, wanasema hii ni nuhsi ya Musa wa mamaahu, pamoja na wafuasi wake. Ala, Mwenyezi Mungu anasema zindukeni mfahamu, innama ta'iruhum indallah, huo ukorofi wao, hiyo nuhsi yao iko kwa Mwenyezi Mungu, kufuatana na matendo yao na ukafiri wao. Walakinna aktharahum la ya'lamun, lakini wengi wao hawataki kujua ukweli huo. Waqalu ma ta'atina bihi min aya, mwisho wanasema kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makafiri hawa, wakati wote utakapotuletea wewe Muhammad min ayati, miujiza, kama alivyoleta Musa miujiza, litasharana bihi, ili utufanyie urogi, litasharana biha, ili utufanyie urogi kwa miujiza yako hiyo, fama nahnu laka bimu'minina, sisi hatuko tayari kamwe wewe kukuamini. Watu wa Musa alayhi salam, wafuasi wa Firaun, wanamwambia Mtume Musa, qalu, wakasema, ma taatina bihi min aya, wakati wote utakapotuletea hiyo miujiza na dalili, litasharana biha, ili uturoge sisi kwa miujiza yako hiyo na dalili hizo, fama nahnu laka bimu'minin, sisi hatuko tayari kwako kukuamini. Mwenyezi Mungu anasema walipofikia hapo kumfikisha Mtume Musa, farsalna alaihim tufana, tuliwashushia juu yao timbuko la maji katika ardhi. Tufani ni timbuko la maji katika ardhi, yakawa yanatimbuka katika kila sehemu. Waljarada, na panzi mzige, wakawa na ile vipando vyao, anakuna vipando vyao vyote. Walqummala, na chawa kunguni. Wadhafadia, kunguni wakaingia mpaka machoni, chawa mpaka machoni. Wadhafadia, na vyura wakaingia mpaka jikoni. Wadama, damu, ikawa maji yoyote anayechukua katika wafuasi wa Firaun akigusa tu maji anageuka damu, mpaka ikawa hawapati kunywa maji mpaka yatoke mdomoni mwa mfuasi wa Musa yaingie mdomoni mwa mfuasi wa Firaun, ndio apate maji kunywa. Ayati mufassala, hiyo ni miujiza iliyo wazi kweli. Fastakbaru, wakajifanya bora, wakanu qauman mujrimin, wakawa ni watu waliokiuka mpaka, waovu kabisa, madhalimu nafsi zao. Walamma waqa alaihim ar-rijsu, na ilipobainika juu yao kushuka adhabu, qalu, walisema, ya Musa, ewe Musa, we ud'u lana rabbaka, tuombee kwa Mola wako, bima ahida indaka, kwa ile ihsani na ahadi aliyokupa, utuondoshee hii adhabu, ishatushinda sisi, tushachoka nayo, maisha hatuyatamani tena.
La in kashafta anna rijsa, na kama utaweza kutuondoshea adhabu hii tulionayo, lanu'minanna laka, tutakuamini, wala nursilanna ma'aka bani Israil, na tutawaachia waende zao pamoja nawe watoto wa Yakuba wote. Falamma kashafna anhum ar-rijsa, Mwenyezi Mungu anasema tulipoondoshea hiyo adhabu yao, ila ajalim hum balighuhu, tukaiweka pembeni mpaka kufikia muda ambao wao wataufikia. Idha hum yankuthun, wao hao waligeuka wakuvunja ahadi. Fantakamna minhum, tukawagharikisha, tukaangamiza kwa kuwagharikisha. Wagharaknahum, tukawagharikisha fil yami, katika mto wa Suez Canal. Biannahum, kwa sababu ya kwamba wao, fagharaknahum fil yami, tuliwagharikisha katika mto wa Suez Canal, biannahum kadhabu biayatina wa kanu anha ghafilin. Fantakamna minhum, tuliwaangamiza watu wa Firaun. Wagharaknahum, tukawagharikisha katika mto wa Suez Canal, fil yami, katika mto huo. Biannahum kadhabu biayatina, kwa sababu wao walikadhibisha aya zetu. Wakanu anha ghafilin, na wakawa aya zetu wanazipa mgongo. Wa awrathna alqauma alladhina kanu yustad'afuna fi mashariki al-ardi wa magharibiha, tukawarithisha wale ambao walikuwa wakidhalilishwa, tukawarithisha utawala wa magharibi ya nchi ya Misri na mashariki yake. Mashariki al-ardh, mashariki ya nchi ya Misri, wa magharibi na magharibi yake. Allati barakna fiha, ambayo tulibarikia. Watammat kalimatu rabbika, ilikatimia neno la Mola wako alhusna alzuri, ala bani Israila, kwa bani Israila. Bima sabaru, kwa sababu ya subira waliokuwa nayo. Wadammarna ma kana yasnau Firaun, tukayadamirisha yote tukuyayayusha aliyokuwa akiyafanya Firaun wa kaumuhu na jamaa zake. Wama kanu yaarishun, na yote majengo aliyokuwa wakiyaimarisha. Nasaluka Allahumma anta tuslih lana salih a'mal bil hikam wal iman wat taqwa wal ihsan birahmatika ya arhamar rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.